Kamata kamata zaidi yatarajiwa Ujerumani kuhusiana na njama ya mapinduzi. Kansela Olaf Scholz asema Ujerumani itakuwa na mifumo ya kujilinda katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Na rais wa China Xi Jinping kukutana na mfalme na mwanamfalme wa Saudi Arabia hii leo. Habari kamili. Berlin. Mamlaka nchini Ujerumani zinatarajia kufanya kamata kamata zaidi katika siku zijazo kuhusiana na kundi moja la siasa kali za mrengo wa kulia ambalo waendesha mashtaka wanasema lilikuwa linapanga kufanya mapinduzi. Kundi hilo linadaiwa kwamba lilikuwa linalenga kumweka mtu mmoja kutoka familia ya zamani ya kifalme nchini Ujerumani kama kiongozi wa kitaifa. Mtu huyo Heinrich wa nane PR ambaye anajiita mwanamfalme anatokea familia ya kifalme ya Reuss katika jimbo la Thuringia. Wanachama 25 na wafuasi wa kundi hilo walikamatwa jana katika uvamizi uliowahusisha maafisa 3,000 wa usalama. Mkuu wa afisi ya polisi wa shirikisho Holger Munch ameliambia shirika la habari la ARD leo kwamba idadi ya washukiwa katika kisa hicho sasa ni 54 na huenda idadi hiyo ikaongezeka zaidi. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anatazamia nchi yake kuunda mfumo wa kujilinda dhidi ya makombora katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Katika mahojiano yaliyochapishwa leo na shirika la habari la Funke na gazeti la Ufaransa la Ouest, Scholz amesema serikali yake kwa sasa inafanya mazungumzo na watengenezaji wa mifumo hiyo mbalimbali ili kujiweka tayari kufanya maamuzi. Kansela huyo wa Ujerumani vilevile amesisitiza lengo lake la kuongeza matumizi ya ulinzi ya Ujerumani ili kufikia lengo la asilimia 2 ya pato jumla lililowekwa na wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Ujerumani na zaidi ya washirika wake 12 wa NATO wanalenga kununua kwa pamoja mifumo ya kujilinda angani inayoyalinda maeneo ya nchi jirani kutokana na makombora.